Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mfungaji bora wa Power Dynamos tumemchukua pale. Tulikuwa tunajua kabisa tukimuongeza Musonda kwenye timu yetu, tume add quality ambayo itakuja kutusaidia wakati fulani kwenye kiwanja. Leo kamba moja tena bonge la bao. Ile diving header ukirudi nyuma, labda kina Didier Drogba ndo alikuwa anapiga zile. Amekuja kwa assist pia goli la pili. Kwa hiyo mechi ya leo Musonda quality yake imeprove jicho la benchi la ufundi na scouting nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu kwenye kuongeza wachezaji kwenye squad yetu. Ni usajili mzuri, usajili wa kimataifa ambao unadeliver kwenye hatua kubwa na michezo muhimu ya kimataifa kama hii.
Ali kwenye
Salamu gani unawatumia timu nyingine ambazo mnakutana nazo huko katika hatua inayofuata ya robo finali? Kwa sababu juzi ilikuwa pale Manzese katika hamasa zenu mkawa mnaimba Waarabu wanatetema, huko kwingine mnakwenda.
Hatua hii bado haijakamilika. Kwa hiyo hatujui nani atakuja huko mbele. Hatujui ataongoza kundi na nani atakuwa wa pili. Ila sisi kwa squad yetu, ndugu yangu Irene, hatuihofii timu yoyote ile kwenye kombe la shirikisho. Sana sana sisi nafikiri ndo tunahofiwa huko. Wote ni mashuhuda wakati wanashuka airport Monastir, kocha wao alikuwa na wasiwasi na Young Africans ikicheza nyumbani. Wote ni mashuhuda hii. Kwa hiyo sisi ujumbe wetu, hakuna timu Afrika kwenye kombe la shirikisho tunaihofia. Sisi Young Africans sasa hivi ndio tunahofiwa na timu zilizobakia huko. Sijui ASEC, sijui Rivers, sijui FAR Rabat, sijui Pyramids, wote hao sasa hivi ndio wanakaa wanawaza hawa Yanga wanataka kufanya nini kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo sisi tuko tayari, yoyote atakayekuja robo finali, yoyote, ima kwa shari, ima kwa heri, tuko tayari kucheza naye, tutakwenda hatua nusu finali inshallah.
hali imewagharimu mechi tatu kuchota mihela ya mama sawa na jamaa kwenye mechi moja
Imetugharimu mechi.
tatu.
Sasa huyu anatafuta swali ambalo nikilijibu ndio akapa, hilo silijibu.
Haya,
Tuongee vitu vya msingi kwanza hapa.
ALLY Kamwe, Waarabu ni kama mmewazoea hivi, mmefunga Klabu Africain leo hapa mnampiga US Monastir. Siri ni gani? Maana kuna watu pia wanaenda kucheza na Waarabu.
Nani anacheza Mwarabu?
Kuna mtu anaenda ugenini na Mwarabu Morocco kule.
Sisi Young Africans tumewaambia malengo ambayo tulikuwa nao kwenye hili kundi ni kuliongoza hili kundi, na alhamdulillah mpaka sasa hivi tuko juu pale. Maana yake ni kwamba kwenye hili kundi angewekwa Mwarabu kutoka Tunisia, Mwarabu kutoka Pemba, Mwarabu kutoka Saudi Arabia, yoyote angekaa hapo kwenye kundi tungemtandika. Na leo tumeonyesha kwenye mvua namna gani inastahili timu ya Tanzania kucheza kumfunga Mwarabu. Tumeonyesha, si ndio? Tumeonyesha kwenye mvua namna gani timu ya Tanzania itakuwa icheze imfunge Mwarabu. Kwa hiyo kama kuna somo, huyu sio shehe kumbe. Bwana huyu naye ana kitu huyu.
Ana kitu.
Wewe utafika mbali huyu.
Mtafika mbali.
Amenishtua. Nungunika kimya kimya basi shehe mimi. Safi sana. Kwa hiyo bwana tumefundisha kama unataka kujifunza ajifunze kwa alichokiona leo. Kama unataka kumfunga Mwarabu, download CD ya leo, kaa nayo, jifungie nayo, chukua peni na karatasi, soma. Soma pasi za Lomalisa, za Bangala, za Ucho, soma. Soma cross za kina Morocco, soma vichwa vya kina Musonda. Unaweza pia ukasoma usiwe nao watu. Kwa sababu kama diving header inapigwa hapa, mtu anapiga hapa kama kondoo. Unaweza mkacheza siku tatu msipate goli na Mwarabu, nakwambia. Na siku hizi tatu usimfunge Mwarabu. Mpaka kama huna striker mwenye quality ya Musonda, hauwezi kumfunga Mwarabu.
Juzi katika moja ya media ulizungumza na msemaji wa timu fulani na ukazungumza naye na mkasema matokeo yenu ya Jumamosi na Jumapili mtakutana nayo Jumatatu.
Tulikubaliana mimi na ndugu yangu Ahmed Ali tuwe na Jumatatu ya masimango.
Sasa Jumatatu imekaje? Maana wamefunga 7.
Jumatatu wao wameshinda, sisi tumeshinda, tumekwenda robo finali. Na mpaka sisi tuna pointi 10 kwenye kundi letu. Ili jambo mliweke vizuri. Tuna pointi 10 kwenye kundi letu. Kwa hiyo Jumatatu imekuwa furaha ya Tanzania. Hakuna masimango. Ila nawahakikishia kubwa jinga la nchi itapatikana tu. Huko tunapoenda kubwa jinga la nchi itapatikana. Kwenda subira. Tunakwenda robo finali. Sisi tumefurahi wote weekend. Tunakwenda robo finali. Tutakutana na uwanja huu hapa hapa. Tutamjua kubwa jinga la nchi. Atajulikana tu inshallah.
Kivipi?
Ambaye ataidhalilisha nchi.
Mbona mmeshinda wote?
Ndio nasemaje, Jumatatu ya kesho ni Jumatatu ya furaha kwa Tanzania.
Na mama amefurahi.
Wao wamefuzu, sisi tumefuzu. Nchi imefurahi, rais wetu amefurahi. Tumetoka hapa tunakwenda hatua inayofuatia. Unajua hata familia kuna darasa la kwanza mwanao anaweza akawa anaongoza. Unaelewa? Akafika darasa la 4 ukashangaa ameanza kuwa watatu.
Akafika darasa la 7 akashangaa kafaulu second selection. Ujue form 4 hiyo ngoma muandalie tu biashara afanye.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunakwenda hatua robo finali. Tunakwenda hatua atajulikana kubwa jinga la nchi ni nani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.